This is your space. This is the people's space. So you all can run the way you want.
Hello guys, can I talk?
No. I'll give you the chance to talk. Just wait. Just wait. Kenyans.
Hey, can somebody hear me?
Yo, Okari, just wait. I'll get you.
Hi everyone. I hope mnanisikia.
Kenyans. Yeah, nakusikia.
Wenye wanawadanganya ati leo hatujawin. Huyo
Hey, kuna mwana anasikia?
ama
Okari, I'll have to drop you because like, just wait for your turn. Kindly wait for your turn. Wait for your turn, please. Kenyans, go ahead.
Okay, leo ni win. Leo ni win kwetu. Cause kitu ya kwanza mtu asikwambie si win. Juu leo hakukuwa na politician amefund kitu yote. Hatusikatae ati
Hey, can somebody hear me please?
ile ya parliament ati iko imefundiwa. Most of the politician walikuwa wameifund. Na for today tunaweza sema hii ni yetu. Hii haijafundiwa na mtu. Like mimi nilitoka home kwenda kufika man, unaona ukitoka Ngong Hills hapo kwa Raila, before kwa Raila, yeah. They held their nini there. Ilikuwa inaitwa wanaingia kwa gari, wanakusearch kama huko wanakuchukua. Like wanafungua mlango kila matatu, kila matatu. Like kutoka asubuhi hivyo ndo tumekuwa tumejaribu kufika tao, like imeshindikana. Mimi sijakata leo, sijafika tao. Leo imeshindikana. But for the guys wenye wamefika tao jo, msifeel ati hamku make it. Imagine leo ilikuwa total shutdown. Kila kitu ilikuwa in standstill. Hakuna kitu, hakuna biashara imefanyika. Hata unaona hata Bangladesh si ati ilifanyika na siku moja, ilifanyika na continuous thing. So kesho mahali popote, hata kaa ni wapi Kenya, hata kaa ni wewe funga hiyo barabara, crack it down, like stop it. Sijui kuna get your vibe. Ukisema paralyzing economy, hiyo ndio lugha anaweza sikia. Sasa kusema ati tukimbia tena, alafu nasikia oh, washaanza ati ya 20 wenye wamelipwa mafala ati we wait for 2020 27. Kwani 2027 na sahi nini big uta change nini? Tu hiyo IEBC sasa function wanangojea miaka kadhaa hapa, the same same crooks inside day in day out. Hao wazazi wetu uliangalia Citizen leo, mwenye alikuwa aliona Citizen, they are choosing, wanaangalia hao mafala hao, hatusemi ni mafala man, but sijui knowledge ilitumwa, hawakuwa wamefikiwa ama walizaliwa wakati mbaya. Juu hiyo ati bora Badi ako ndani, bora Badi, what the fuck is that? Hiyo huyo hata hakujui, huyo hata ajui ni nani. So na unapata the mainstream media au ndio wana concentrate now, afu anaonyesha the empty spaces. But tumesema kama leo venye ilikuwa total shutdown, tuseme Tuesday total shutdown, Thursday total shut, like iko continuous mpaka huyu msee aone we hao wasee wamechoka. But tukisema ati to pull down, believe me, wiki mbili ati mkisema ati oh tuende civil education, unaenda kufundisha, umefundisha inaitangwaje mbuzi kuoga, itatoka tu irudi, ama kuku they're like, I don't know what to say. So it's now, either now or never. Juu msee kitu ya kwanza asha panic. Alidhani ni ODM imefund maandamano, sasa amepatia Joho ndio Mombasa itulie. Amepatia Badi ndio Migori huko, hizo wa mafala wote hao, mimi nawaita mafala juu. Alafu sasa unasikia watu, mi yenyewe mimi najitanga nabii. Like 2022 nilikuwa nawaambia hii ufala, you should be Gen Z. I was a Gen Z 2022 bana. Najaribu kuambia like huyu msee amepanic. So tumempatia panic, ameingiza baba ndani, lakini hii kitu bado inapush. Leo alikuwa na ile strategy tuko Nairobi. So alikuwa na strategy tu wamwage wote Nairobi. Next Tuesday tuseme si Nairobi, kila mahali kama uko we toka, wewe toka, funga hiyo barabara kama ni wapi ama wapi ama like no nothing move kama leo hivyo. Total collapse ya economy ndio kitu hiyo tu ndio tunaweza sema, cause tukisema hata leo tunafaa kuwa na shukran, hatuja sijui kama kuna death yote imehappen. Hiyo ni kitu tunafaa ku praise our protectors, our ancestor. Ndio tunaambiwa give thanks to our ancestor. Kama kuna ule msee aliona ile video ya ule buda anaitangwa nani sijui kama hapo hapo kwa hiyo monument ya Dedan Kimathi. Huo buda alijaribu kushikwa kuingizwa kwa lori, believe me, huyo buda alifight ndio ujue what we are talking about, the spirit, the ancestor. Huo buda akuingizwa kwa hiyo Mariamu. Alipotea na akabonyox na akaenda. That's what I'm talking about. We should give thanks to our ancestor. Kwanza kwa protection ya leo. Hiyo ndi our win.
Cause leo tumewin. Wamedhani wamewin, leo tumewin. Cause ukisema leaderless na hiyo ndio sisi inaonyesha tumewin, but hakuna msee ataitwa ati mahali kama venye sasa aliita baba. Baba kwanza amedanganywa juu hata hiyo AU wala haezi iona. Like I don't know. So kusema maandamano ishe, hiyo mi siko hapo. Tunafaa tubiti. Hata Bangladesh hawakuenda siku moja, walienda kesho, kesho kutwa, hivyo mpaka ikuwe pain in the ass, mpaka watu wenye wanajifanya wao kwa kazi ikuwe sasa hakuna kazi, ikuwe sasa ni sisi wote hatuna kazi, tukue sisi juu huwezi niambia ati wewe uko kazi, mi siko kazi, tuko equal. Haiwezi kuwa sisi wote tukuele, wacha tukue sisi wote hatuko kazi, ndio lugha pekee yako anaweza elewa. So mi nasema mi nabii, mi naoneanga future bro. Ya jana niliiona but sikupata hiyo space ya kuongea sana niwaelezee, but hata venye tu my nini waliniambia. So ya leo tumewin. Mtu asikwambia ati hatujawin, tumewin bana. Na tuki appreciate our ancestors wa to protect akina Dedan Kimathi, those people. Sijui kama unaelewa kama msee kuishi kuna ni life ya kuishi na rasta kwa hii Kenya ama kwa hii society ya sahi. Those people sahii ndio tunafaa kuwaita. You stand for yourself. Itafika mahali huyu mzazi unaogopa kutoka nje. Kama we kuna msee unategemea, okay, tunaongelea kama Gen Z, tuongee kama Gen Z. Wewe unategemea mzazi maybe, ama mzazi anaweza kuprovide everything you need. Na mzazi amekataa kutokea maandamano, si lazima umtokelezee, umforce atokee. Wewe mwenyewe si unakula kwa mama yako, ama anaweza kuprovidea everything. Kesho maandamano, kesho kutwa maandamano, hivyo hakuna kazi unafanya. Wale wako UoN wanafukuza kiama huyo deputy, wanamfukuza kwa nini? Chancellor mwenyewe man ni inaitwaje IMF ndio yani mzungu sisi, yani kimasomo sisi hatuna hiyo uwezo wa kukua na chancellor, lazima tuandike mzungu. Yani iko ni tuko Kenya gani man? Hii ndio liberation walisema. Mi huyo Ibrahim Traoré huyo, wale tungepata tu buda moja moja tunasema tu aguzwe na roho. Tunadai msee kama huyo. Na mimi nitaongelea ni ya mwisho kabisa. Mimi nabii siwezi toka hapa kama sijawaambia unabii wangu. Mapolisi wa Kenya, you police, mko na familia. Sasa ile una kokio gani hivi ama sasa ile unapigia rungu, uko na kizazi unazaa. Hii kitu enda to the generation. Unapata umeshoot, umepiga risasi, ume protect Ruto. Maisha yako unaishi hosi, unazaa kiwete. Elewa hizi vitu bana. Ukikokio gun hivi, ukipiga kijana ama ukinipiga rungu, sasa ile unashika kama ule wa wheelchair. Ule sasa huyo madamu alimpigia kofi. Like unashika shika msi wametoka kwa ma wheelchair man huyo ni hiyo ni laana bro. Na wewe kwanza kama uko na baba polisi na wewe ni Gen Z ama mamako ni polisi man, hii ndio time ya kuwafunza never never never. Hiyo kitu kulilisha ndenga sijui nitawaambia aje. Chorea kabisa, usiniue man, sijakuja, nimekuja bado unaishi kwa shelter inaitwa aje, utu tu mabati utu. So sasa ile unalilishia ndenga, uko na wife una date polisi, Wife una date polisi, polisi ameenda ameua kijana, wewe una expect uzae mtoto wako amalize shule, haiwezi kuwa vitu angalia Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza alidanganywa akaingia box, sasa ametolewa. No, hizi vitu, I'm a prophet. I saw it before it came. Mimi nilikuwa Gen Z 2022 bana, mlikuwa wapi? I'm a prophet. Polisi wewe ukililisha mi nimekuja peaceful, pia wewe kuja peaceful. Usinipige. Ruto hata kutumia milioni 10, hata kitu ya kwanza wewe hakujui. He doesn't even know you. Familia yako ndio wataenda kushughulika na wewe I don't know. Wewe nimesema maandamano ni Monday after Monday. Monday after. Kesho hata naweza wasipoweka hiyo roadblock, I wish UoN mnabeba ujinga, mnafaa kwa barabara.
Maliza, maliza rant bro, maliza rant.
Exactly, ndo namalizia. Mi naweza ongea mingi sana but kenye nasema ya mwisho, we follow each other. Ndio group ikuwe kubwa. The more the groups is big, the more we can win. Na the more they scatter. Usiweke mahali pamoja Nairobi, acha itokee mahali popote. We ni Gen Z mahali popote, we toweza ka inaweza. We rusha mahali unaweza rusha. Kiumane hivyo hivyo hivyo.
Na above all tuwashukuru maancestor wetu waliopigania hii uhuru. Na Mlima, msidanganywe man. Mlima hiyo kunyamaza, mnasema mmenyamaza, ati Mlima mmenyamaza, mtaona moto. Believe me. Asanteni.
Aya, Kenyans. Jamaa pia tukirant tujue pia kuna wengine wetu pia wanachemka wanataka kurant, ni wenye bado wamezima hizo vipaza sauti vyao. So turant tukiconsider wengine pia wanataka kurant.